Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na shirika hili kuweza kutoa orodha ya vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia kupitia shirikisho linalohusika kutoa takwimu IFFHS, ambapo hili ni shirikisho linalotokea kule nchini Ujerumani linalotambulika kama International Federation of Football History and Statistics, ikimaanisha kwamba ni shirika la kimataifa linalohusika kutoa takwimu na historia katika mpira wa miguu. Basi kupitia mwezi Mei mwaka 2023 shirika hili limeweza kuvitangaza vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika. Kwa mujibu wa shirika hili, basi wanaangalia jinsi klabu ambavyo imeweza kufanya vizuri ndani ya mwaka mmoja, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga, Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeweza kufanya vizuri katika msimu 2022 2023. Kwa hiyo kupitia IFFHS, kupitia CAF basi wameweza kuvitangaza vilabu bora 10 bora kwa sasa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, hebu bonyeza like. Kama ni mshabiki wa Yanga, bonyeza like ili kuweza kujua wewe ni mshabiki wa Simba ama Yanga. Nenda eneo la comment ka comment, wewe ni mshabiki wa timu gani na unashabikia timu yako ukiwa maeneo gani. Sasa ngoja tukaifahamu hiyo orodha ya vilabu hivi 10 bora kwa sasa barani Afrika. Tukienda kuanzia kwa upande wa klabu ambayo inakamata nafasi ya kwanza ni Al Ahly Soccer Club, ambapo Al Ahly tunaifahamu ni klabu inayotokea katika nchi ya Misri. Kwa mujibu wa IFFHS ni kwamba shirika hili basi limeweza kusema kwamba Al Ahly kwa sasa ni klabu namba 5 kwa ubora duniani. Klabu inayokamata nafasi ya pili kwa sasa kwa ubora barani Afrika ni Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea Morocco. Kidunia wako nafasi ya 30. Nafasi ya tatu inakamatwa na Zamalek Soccer Club kutokea nchini Misri, ambapo tunaishuhudia Zamalek kidunia wapo nafasi ya 47. Nafasi ya nne inakamatwa na Pyramids Football Club kutokea Misri, kidunia wako nafasi ya 59. Na nafasi ya tano inakamatwa na FAR Rabat kutokea Morocco, kidunia wapo katika nafasi ya 85. Nafasi ya sita inakamatwa na Mamelodi Sundowns Football Club kutokea Southafrica ama Afrika ya Kusini. Kidunia Mamelodi wako nafasi ya 90, yani klabu namba 90 duniani. Nafasi ya saba inakamatwa na Future Football Club kutokea Misri, kidunia wako nafasi ya 97. Nafasi ya nane inakamatwa na Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudan, kidunia wako nafasi ya 99. Nafasi ya tisa inakamatwa na Young Africa Soccer Club ama Yanga Soccer Club kutokea nchini Tanzania. Kidunia wako nafasi ya 104, na Yanga kwa sasa kwa upande wa Afrika Mashariki wako nafasi ya kwanza. Hii ni kutokana na performance kubwa ambayo Yanga wameweza kuionyesha kwa sasa katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanashiriki kwa mara ya kwanza na kuweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo Yanga wameweza kuingia nafasi ya 9 kwa sasa barani Afrika kwa ubora na ni nafasi ya 104 kidunia. Kama umejivunia Yanga kuwa nafasi ya 9, hebu bonyeza like alafu tamba eneo la komenti, wewe unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi? Lakini nafasi ya 10 inakamatwa na wapinzani wa Yanga, Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Simba wako nafasi ya 10, ambapo tunaishuhudia Simba imeweza kufanya vizuri kunako michuano ya ligi mabingwa barani Afrika na kuishia hatua ya robo fainali, huku katika ligi kuu ya NBC wakiishia katika nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba kutokana na ubora ambao wameweza kuonyesha ndani ya msimu, basi kwa sasa kidunia wako nafasi ya 105 Afrika wako nafasi ya 10. Hiyo ndiyo orodha ya vilabu 10 bora, ambapo Simba na Yanga tunaona kwa upande mwingine ndio wakilishi pekee kutokea Tanzania wameweza kuingia katika orodha hii. Yanga nafasi ya 9, Simba nafasi ya 10, huku Afrika Mashariki Yanga akiwa nafasi ya kwanza, Simba nafasi ya pili. Na orodha ya vilabu bora duniani Yanga wapo nafasi ya 104, Simba wako nafasi ya 105. E bwana, wewe kama ni wadau wa soka unashabikia hizi timu, bonyeza like katika video hii, comment wewe ni mshabiki wa timu gani. Asante, kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Bye bye.